Wiki iliyopita C Digital pamoja na CFM 103.3 kupitia kipindi cha Big Fuse tulikupa taarifa kuhusiana na uhusiano wa marapa wawili Cardi B pamoja na Offset kuyumba baada ya kuonekana taharuki ya hawa mtu na mkewe kuweza kila mmoja kufuata shughuli yake kwenye mitandao ya kijamii. Yani mmoja alimunfollow mwenzake na mwingine pia akamunfollow mwenzake. Ukisearch jina la Cardi B kwenye Instagram kwa Offset humkuti, lakini pia ukisearch pia jina la Offset kwenye page ya Cardi B pia hulikuti. Sasa Cardi B amethibitisha siku ya leo mapema kabisa kule nchini Marekani baada ya kuingia Insta Live na kusema kwamba leo ni rasmi yupo single. Noma hii. Sasa wiki iliyopita kila mmoja alimunfollow mwenzie Instagram, huku Cardi B akinukuliwa akisema kwamba amechoka kulinda hisia za mtu mwingine na sasa ataanza kujiweka mbele yeye, yani hatamweka mtu mbele, atajiweka mbele yeye. Sasa inathibitisha kabisa tosha kabisa kati ya Cardi B pamoja na Offset kuna mtafaruku. Sasa Septemba 2017 Cardi B pamoja na Offset walifunga ndoa na kufanya sherehe ya kisirisiri. Yani sherehe hiyo ilihudhuriwa tu na watu 50 kama unakumbuka, katika sherehe yao ambao waliweza kuifanya. Wawili hao wamefanikiwa kupata watoto wawili, mmoja ni miaka 5 na mwingine ana umri wa miaka 2. Mimi naitwa Wadho Omari Kaniki, hii ni C Digital, lakini pia endelea kusikiliza vipindi vya CFM kuweza kufuatilia ile penzi la Offset pamoja na Cardi B. Hatujasikia upande wa pili wa Offset kwamba na yeye yupo single au inakuwaje. Au unakumbuka kipindi cha Migos aliweza Offset kupanda kwenye jukwaa na kumsurprise Cardi B kwa kumletea maua na kupiga goti. Itakuwa hivyo hivyo. Mimi nitoka Nicky Browns, Dalali kutoka C Digital, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu.
To put me none of that. I don't know if you all been getting clues from me from my live. I mean, I don't know if you guys been getting clues from me from my lives or from my stories when I put some certain music or from my own followings. When it comes for today's events and stuff, I don't know if it's true. I don't think it's true. I don't care to find out because I've been single for a minute now, but I have been afraid to, like, I'm not afraid, I just don't know how, like, to tell the world. But I feel like today has been like a sign. Like I've been, the last time I got on live, I kind of wanted you guys to tell you. I kind of wanted to tell you guys, but I didn't know how to tell you. So I was like, I changed my mind. But it has been like this for a minute now. And I just took it as a sign. So I wanna start 2024 like fresh, open. I don't know. I'm curious for a new life, for a new beginning.